Kusitishwa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge nchini CDF katika maeneo bunge yote 290 na vile vile kuondolewa kwa marupurupu ya wabunge ni miongoni mwa ajenda kuu zitakazoshughulikiwa na wabunge wa bunge la 13. Baadhi ya wabunge sasa wakisema suala hilo linahitaji ufasiri wa kisheria, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Vyama vya kisiasa vikijiandaa kuimarisha ubabe wao katika bunge la 13, tayari wawakilishi wa maeneo bunge 290 waliochaguliwa kwenye uchaguzi wa juma iliyopita. Punde tu shughuli rasmi itakapoanza, bila shaka swala la kusitishwa kwa kitita cha hazina ya CDF na mahakama ya juu hivi majuzi ni miongoni mwa maswala ambayo viongozi hao wanapania kujadili bungeni.
CDF is a well-structured fund that really touches on the lives of Kenyans in terms of improving infrastructure in schools, payment of school fees through bursary, and doing so many things like environment and sports.
I hope we can find other ways of channeling funds back to the constituency. I don't know whatever name they will call it or anything, but there must be a way where we must have funds to the constituency to go on with a lot of projects.
Aidha, baadhi ya wabunge wanasisitiza kwamba ni kitita cha zamani cha CDF ambacho kilisitishwa na wala sio hazina ya sasa ya CDF chini ya serikali kuu.
Supreme Court declared CDF unconstitutional, but the act that is currently in use is the national government CDF. And therefore, I think technically the national government CDF is still on, and I'm happy that it is, so that development can reach every part of this country equally.
Mbali na kutupiliwa mbali kwa kitita hicho cha CDF, tume ya SRC vilevile iliondoa marupurupu ya vikao kwa wabunge, jambo ambalo vilevile linatarajiwa kuibua hisia miongoni mwa wabunge.
We as members of parliament, we are the lawmakers, and the judiciary will depend on the law we make.
It's not a matter of how much are we earning. It is also a case of what are you going to give back to the community to even justify what you're earning.
Wabunge wateule watakuwa wanaanza rasmi shughuli yao bungeni katika siku zijazo, na swala kuhusu kitita cha CDF bila shaka kitapewa kipaumbele. Seth Olale, Runinga.